Kwangu mimi nimepokea vizuri na si jambo dogo kwa sababu Afrika ina wachezaji wengi na ukizingatia katika hatua ambayo tuliokuwepo ile ya makundi ilikuwa na wachezaji wengi pia. Kwa hiyo mpaka nimeonekana mimi pia pamoja na Ahoua ameonekana, si jambo dogo. Kwa maana performance yetu na kule kuipambania timu imeweza kuonekana, ndio maana tumeweza kuchaguliwa katika kikosi bora.
Nafasi ya kuwa nahodha kwenye klabu ya Simba ambayo kwa msimu huu mmetangaza nia dhahiri kabisa kutaka ubingwa. Tshabalala kuwa nahodha wa klabu ya Simba, ukitazamika ni kama una mwili mdogo, lakini Mtanzania, timu kubwa na malengo yenu makubwa. Dressing room wakati mkipoteza point kama juzi 2-2 na Azam, kama nahodha huwa nini ambacho unazungumza na wachezaji wenzako?
Kikubwa mazungumzo yanakuwa ni yale yale, mazungumzo ya mpira yanakuwa hayabadiliki sana. Kikubwa tumeacha lile lipite kwa sababu hatukupata matokeo yale ambayo tuliyatarajia. Kwa sasa hivi focus yetu ni kuelekea mchezo wa Coastal Union ambao utafanyika Arusha, na kwa 100% maandalizi yanaendelea vizuri. Kwa hiyo tutasafiri kesho kwenda Arusha kwa ajili ya maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Coastal Union.
Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanazungumzwa wako fiti zaidi Tanzania, basi ulikuwa unatajwa na Tshabalala mmoja wapo, lakini pia ni mchezaji ambaye kwenye miaka ya karibuni, msimu ya karibuni kwenye kikosi cha Simba umecheza dakika nyingi zaidi, lakini kwa msimu huu inaonekana kuna baadhi ya michezo ambayo mwalimu amekuwa akikupa nafasi ya kupumzika. Hii inakuja katika hali ya kwamba unahitaji kupumzika ama ni mbinu za mwalimu zinahitaji hivyo?
Nafikiri mwalimu ndo anafahamu zaidi, lakini kwa upande wangu mimi nipo tayari kutumika kwa 100%. Lakini ukiangalia katika kikosi sasa hivi kila position kuna nafasi za wachezaji zaidi ya mmoja. Kwa hiyo wakati mwingine mwalimu anakuwa anaangalia nani amtumie au nani asimtumie. Kwa hiyo ukiangalia hata pia kwa position yangu kuna mtu anaitwa Noma, ni mchezaji mzuri ambaye pia ana performance nzuri. Kwa hiyo wakati mwingine mwalimu anakuwa na mbinu tofauti kuhakikisha kwamba anatumia sote wawili kwa pamoja.
Valentino Nouma aliwahi kutweet akasema wewe ni mwalimu wake. Uliiona ile tweet na nini kilikujia kichwani?
Niliona na kilichonijia kichwani ni kwamba mtu ana appreciate kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo kwangu mimi pia ni jambo zuri, nimelipokea kwa uzuri, na ukizingatia kwamba Noma ni mchezaji pia ni mzuri. Kwa hiyo kwetu sisi bado inaendelea kuweka bond kwetu sisi wawili kuhakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana na kuperform kwa ajili ya mafanikio ya timu.
Wewe ni nahodha wa timu kubwa kama Simba Sports. Draw ilipangwa ya CAF Confederation Cup ambapo imepangwa na Al Masry. Uliona draw wakati bila shaka mnatokea Ruangwa Lindi. Mlipokeaje draw? Na mwalimu alizungumza kwamba mlikutana nao kwenye mazoezi wakati mnaandaa timu kwa ajili ya msimu huu.
Draw tumeiona na mimi pia nilifuatilia, niliangalia. Ni tunaenda kwenye mechi ambayo kujuana kwa sio sana kwa sababu tumecheza muda mrefu sana, nafikiri ni 2018.
19, 18, 19.
Yeah, kwa hiyo ni na takriban timu zote zitakuwa zishabadilisha vikosi. Kwa hiyo hata walimu pia. Kwa hiyo naamini tutaenda kwenye mchezo huo kutakuwa na mbinu tofauti. Lakini kikubwa naamini sasa hivi walimu wetu kazi ambayo wanakopo nayo ni kuhakikisha kwamba wanawafuatilia katika michezo yao, kuangalia ni aina gani ya uchezaji wao, na mpaka tarehe ambayo itakaribia kufikia na kucheza nao wao sasa, na maana watakuwa tayari wana full details ambazo zitaweza kutusaidia kuhakikisha kwamba tunakabili kwa namna gani.
Mchezo uliomalizika wa Azam umetoka sare 2-2, lakini wakati mchezo unachezwa ilionekana upande wa kushoto na kulia wa Azam yuko Mwaikenda na Msindo, na upande wa klabu ya Simba ipo Shomari Kibwana, Shomari Kapombe na Tshabalala. Watu wakawa wanaona future kwamba hawa ni wakaka zao na hawa ni wadogo zao. Kwa kiwango ulichokiona cha Msindo na Mwaikenda kwenye ile mechi, unaweza ukasema nini?
Mimi sina kikubwa cha kusema, lakini nafikiri hakuna ambaye afahamu uwezo wa Msindo wala Lusajo. Ni wachezaji wazuri sana na ni national team players. Kwa hiyo mimi binafsi na siku zote na appreciate sana, na ni moja ya watu ambao naamini wakiendelea vile watakuwa na mchango mkubwa sana kwa timu zao, lakini pia kwa taifa kwa ujumla.
Zimbwe, wewe ni nahodha wa timu ya Simba na ni kioo cha wachezaji wengi wa Simba Sports. Nafasi ulionao ni kubwa na matokeo kadhaa ambayo Simba amekuwa akiyapata ambayo si rafiki kwa upande wa Simba, umeonekana kuwa unaumia sana, hasa michezo mikubwa ya Tanzania hapa.
Umekuwa ukiumia sana, lakini baada ya hapo unarejea, unanyanyua kichwa, mnapambana kwa ajili ya timu. Simba Sports kwa takriban michezo minne ya dabi ya Kariakoo umepoteza, na wewe ukiwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports. Tarehe 8 Simba na mchezo mwingine muhimu ambao pengine unaweza kaamua hatima ya ubingwa wa Simba kwa msimu huu. Mmejaribu kulifikiria hili kama nahodha pia najua una maandalizi yako binafsi kabla ya mwalimu, huwa mnalifikiria hili na nini mnazungumza?
Ya, hilo tunalifahamu, tutakuwa na mchezo huo hiyo tarehe 8, mchezo mgumu, lakini sasa hivi focus yetu ni ipo mchezo wa Coastal Union ambao utafanyika Arusha, kwa sababu mchezo huo ambao tunaenda kucheza wa tarehe 8 ni mchezo wa ligi ambao una pointi 3, lakini pia mchezo wa Coast una pointi 3, japokuwa ni michezo miwili tofauti ambayo ina taswira mbili tofauti. Lakini ukipoteza pointi dhidi ya Coast alafu unaenda kucheza na Yanga, yani itakuwa haina maana, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba kila mchezo unapata pointi 3. Na mpaka sasa hivi hatua ambayo tumefikia hatutakiwi tena kudondosha pointi ya aina yoyote. Kwa hiyo focus yetu sasa hivi ambayo ipo ni kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union ambao utafanyika Arusha. Tukishaumaliza huo, nafikiri sasa ndo maandalizi yatakayofuata ni dhidi ya Yanga. Yeah.
Sasa tumalizie hapa. Mechi iliyomalizika ya Azam FC, wewe pekee ndio ulionekana kubaki nyuma unapambana na Zidane Sereri. Uliona nini na uligundua nini kwamba huyu anaenda kupita eneo hili? Kwa sababu unaonekana center back wote ni kama ameshatoka lile eneo.
Nafikiri wakati mwingine ni mchezo tu, ni game tu ambavyo inazidi kwenda. Wakati mwingine kuna some mistake ambazo zinaweza zikatokea ukajikuta kwamba imetokea na mnapoteza mchezo. Ukiangalia game ilivyokuwa na mpaka matokeo yale yanakuwa yanatokea, ni mistake ndogo tu ambayo ilifanyika na wakaweza kuweza kusawazisha.
Lakini muda hauko mbali sana.
Muda hauko mbali, Al Masry tushacheza nao na itakuwa ni mchezo mgumu. Kwa sasa hivi naamini wao watakuwa na kikosi tofauti kabisa, ma coaches, hata baadhi ya viongozi labda. Kwa hiyo hata sisi pia tuko hivyo hivyo, kwa hiyo utakuwa ni mchezo tofauti sana sana. Kwa hiyo naamini tutaenda kwenye mchezo ambao utakuwa na mbinu tofauti sana, lakini kikubwa naamini kwa sababu tuna benchi ya ufundi bora, kwa hiyo wataendelea kufuatilia michezo yao. Kwa hiyo tukienda kukutana nao tutajua tunaanzia wapi.
Kuna siku ulipost post ya Nouma akiwa ameandika mwalimu na mwanafunzi nipo kwenye training. Nikaona kwa namna gani pia ni mchezaji wa namna gani unamzungumziaje, lakini pia namna anavyo appreciate performance yako uwanjani hata kama yeye hapati nafasi ya kucheza kwa sasa.
Nouma ni mchezaji bora, yaani sote ni bora, lakini kwenye mpira tunakuwa hamwezi kupata nafasi watu wote.
Nafasi wote, yes.
Yes. Kwa hiyo kikubwa namshukuru ame appreciate hicho, hata mimi pia na appreciate kwa sababu ni mchezaji mzuri sana sana, natambua hilo, yaani ni mchezaji mzuri sana japokuwa anakuwa hapati nafasi sana, lakini ni mchezaji mzuri na naamini ataisaidia timu. Kwa hiyo bado michezo iko mingi, bado tunaendelea kupambana kwa timu. Kwa hiyo naamini akipata nafasi ataendelea kupambania timu kama vile ambavyo mimi napambania timu.
Simba tunajua kuna Simba ya watu wakubwa ambao ni nyie na Simba ya vijana. Pengine Simba ya vijana ambao Simba B wanakuja kwako kama hiyo experienced player kupata uzoefu wa maneno au kitu chochote kile kutoka kwako.
Ya, mara nyingi sana wanakuwa wananifuata na wanapokuja wanakuwa wanaomba ushauri, kwa sababu wengi wanakuwa wanafahamu mimi nini nafanya au nini nafanya. Kwa hiyo wanataka kujua ni kitu gani ambacho kinanifanya mimi kila siku nakuwa bora, na wao pia wajitahidi kupitia hizo njia ili na wao waweze kuwa bora. Kwa hiyo nakuwa na washauri ni vitu gani vya kufanya, ni vitu gani vya kutokufanya ili kuhakikisha kwamba wanakuwa bora na wanaweza ku maintain na kuweza kuwa wachezaji wazuri siku zinapozidi kuendelea.
Safari ni kuelekea Arusha. Zungumza mashabiki wa Simba ambao pia huwa mara kadhaa wanasafiri, lakini wale ambao pia watasafiri Arusha kwa ajili ya Coastal.
Kwanza ni washukuru sana mashabiki wetu wa Simba ambao wamejitokeza kwa wingi sana katika mchezo wa juzi dhidi ya Azam. Wamekuja kutusupport, lakini kwa bahati mbaya hatukupata kile ambacho tulistahili. Lakini pili ni nawaomba tena mashabiki, naamini kuna mashabiki ambao kila siku naona wanajitokeza sana kwenye mechi za mikoani sana sana.
Kwa hiyo nawaomba pia waweze kujitokeza kwa wingi, wasafiri kama vile ambavyo wanafanyaga kuhakikisha kwamba wanafika Arusha, lakini pia na mashabiki wa Arusha ambao wamemiss timu yao sababu hatujacheza Arusha kidogo muda. Kwa hiyo naamini watajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanakuja kutu support.
Shukrani sana.